Nguvu ya mahali pa juu inasema wewe babu yako alioa wake 10. Wewe unaenda wapi? Unaanza switi mapema. Unaenda wapi wewe? Utashangaa kitakachotokea. Lazima kwanza ushughulike na mahali pa juu.
Oh yes.
Uanze kutamka kwamba kabla sijaingia kwenye ndoa hii, ninavunja mahali pa juu pa roho ya mitara ambayo inatafuta kunivurugia mbele, na ivunja kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Kuna nguvu ya laana, laana mbalimbali. Yani hii ni nguvu inayotawala mahali pa juu, inaitwa laana. Laana ya wizi, laana ya kumwaga damu, laana ya kutoa kafara za damu za watu. Tayari katika ulimwengu wa roho ile sadaka iliyotolewa ilitengeneza laana. Maandiko yanasema Sauli aliwaua watu wasio na hatia, alafu laana ikaachiliwa katika nchi, hakuna mvua. Miaka 3 hakuna mvua. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna nguvu iliyotawala mahali pa juu inayoongea laana juu ya ardhi. Sasa kumbe kuna nguvu ambayo ikishaachiliwa mahali pa juu, ikishaachiliwa kupitia sadaka, inaenda kudumu pale siku zote. Sema kila nguvu ya laana iliyoketi mahali pa juu ivunjike kwa moto kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya laana iliyoketi mahali pa juu ivunjike kwa moto kwa jina la Yesu.
Naona kama kuna mtu yuko hapa aling'atwa kwenye kidevu na kinyonga, yani kinyonga alikuja kwenye ndoto anamng'ata, naona sehemu za mdomoni, kidevu hivi hapa, yuko hapa kinyonga kwenye ndoto, anashangaa kinyonga kamng'ang'ania, kaanza kumkung'uta hapa hivi sehemu za mdomoni, kidevuni hapa, naona kama kidevu hapo upande wa mdomoni, kamng'ang'ania, anamkung'uta kwenye ndoto, kwenye mdomo karamahata
Mtumishi wa Mungu, mwana wa nabii, mama huyo anakiri neno la kinabii, anasema ni juzi tu ameota usiku, alikuwa amelala, ghafla akaona kinyonga amemng'ata kwenye kidevu chake.
kidevu. Wewe hapa akakung'ata wapi?
Ndio. Alining'ata hapa kwenye kidevu.
Kidevu, kidevu, usiku umelala ukashangaa unaota ndoto
Nilikuwa nimelala usiku nimelala. Nilikuwa naota ndoto.
kinyonga anakuja, alafu akakung'ata wapi?
Nikamwona kinyonga anakuja. Alafu akaning'ata hapa kwenye kidevu.
Hebu wageukie waonyeshe
Tabiri, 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 mtumishi wa Mungu.
makubwa haya. Akakung'ata wapi? Kidevuni hapa, kidevu, kwenye kidevu.
Kidevu.
Uliniambia hii habari jamani, uliniambia, ulinieleza, labda ulinitumia message wala hukuniambia chochote.
Sikukutumia message wala sikuwa.
Leo ni mara ngapi kuja?
Ni mara ya kwanza.
Ya kwanza. Wewe ukajusema naachiliwa.
Amini kabisa wewe ambaye unatufuatilia, wewe ambaye unaendelea kufuatilia page yetu ya Facebook, unatufuatilia kwa njia ya YouTube, Instagram. Ninaamini kabisa kadri unapoendelea kufuatilia mtumishi wa Mungu na wewe unajiconnect kwenye huo upako, lazima Mungu akuguse. Amini kabisa nguvu ya Mungu haina umbali. Unapoiamini na kumwambia Mungu naomba uniguse, basi hapo ulipo nguvu ya Mungu itakugusa. Endelea kutufuatilia mtumishi wa Mungu aliyepewa neema. Watu wengi wametoka Mungu. Inua imani yako na mwamini Mungu wa mambo yasiyowezekana. Bwana akubariki. Karibu tena kwenye ibada kama hii. Ninaamini Mungu ana neno juu ya maisha yako. Tarehe 13 usisahau, ukiwa mjini pana magari yanayoelekea Ngara Mtoni, shukia kituo cha kwanza cha Texas, mwambie vuka barabara, mkono wa kulia utaona bango kubwa limeandikwa karibu kanisa la Ukombozi kwa Nabii BG Malisa. Utakuwa